Nyanja TV ni TV yako pendwa, inakuletea habari za kitaifa, kimataifa, michezo na burudani, visa na mikasa, makala, elimu pamoja na kipindi cha mila na desturi za makabila yetu hapa hapa Tanzania. Tazama Nyanja TV. Nyanja TV habari.
Mwanamichezo na kijana mzalendo wa kweli kutoka mkoa wa Katavi ambaye amekuwa akiunga juhudi mbalimbali za kuikomboa jamii, hususan masuala ya kupinga ndoa za jinsia moja, ukatili wa kijinsia kwa watoto na wakina mama, vile vile mimba za utotoni. Ndugu James Peleleza, mkazi wa Kapala Msenga, wilayani Tanganyika, mkoani Katavi, mapema leo hii akikabidhiwa bendera ya taifa na mkuu wa mkoa wa Katavi Mheshimiwa Bi Mwanamvua Hoza Mrindoko na picha ya baba wa taifa ili kwenda kuwakilisha mkoa wa Katavi na mikoa mingine nchini Tanzania, ambapo Rafael Peleleza anaelekea jijini Dar es Salaam kwenda kuungana na wenzake kuianza safari moja kwa moja kuendesha baiskeli kuelekea mkoani Mara katika wilaya ya Butiama, lengo ikiwa ni kwenda kumwenzi mwasisi wa taifa letu pendwa la Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Akifafanua juu ya safari yake, Rafael Peleleza alikuwa na haya machache.
Ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu ametukutanisha leo hii kwenye ofisi ya Mheshimiwa RC Mwanamvua Hoza Mrindoko. Lakini kilichotukutanisha hapa leo ni kuja kunikabidhi bendera ya taifa na picha ya hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, tayari kwa ajili ya kuelekea Dar es Salaam kwenda kuungana na wenzangu kwa ajili ya matembezi alimaarufu nasema kama twende Butiama. Lakini matembezi yale sana huwa ni kuhamasisha watu waweze kuwa wazalendo wa kweli wa taifa hili, lakini pia kuhamasisha watu waweze kuwa wachapakazi. Na katika msafara ule huwa tunakuwa na shughuli za kizalendo na shughuli za kijamii kama vile upandaji wa miti. Time hii tutapanda miti zaidi ya miti 6,000, lakini pia tutakuwa na ugawaji wa madawati kwenda kwenye shule zenye uhitaji wa madawati, lakini pia tutakuwa na ugawaji wa vifaa tiba kwenye shule, kwenye hospitali mbalimbali zenye uhitaji. Lakini nimeona si vyema kuondoka bila kukabidhiwa vifaa kama hivi. Ninapowaona viongozi wamejaa hapa, najisikia morali inazidi kupanda, kujitunza, tuweze kuwa vijana wenye afya njema. Taifa linahitaji vijana wenye afya njema ili tuweze kulilinda taifa letu la Tanzania. Taifa hili tumekabidhiwa na baba wa taifa, aidha tumeachiwa na waasisi wetu likiwa taifa lenye amani kabisa. Kwa lazima tuweze kuilinda amani tulionayo. Kwa bila kuwa kijana mwenye afya njema hatuwezi tukaweza kulilinda taifa letu. Lakini pia niweze kupaza sauti kuwaomba Watanzania waendelee kupiga vita kabisa majanga ya mapenzi ya jinsia moja, ukatili wa kijinsia hasa kwa kina mama na watoto wadogo. Lakini kitu kingine ni watake Watanzania, tunakwenda kwenye uchaguzi, tujaribu kutulia, tusikilize maelekezo ya serikali na sitokee mtu yeyote akatudanganya tukajaribu kuichezea amani tulionayo. Amani tulionayo ni tunu, kwa lazima tuitunze amani tulionayo. Baada ya kusema hayo, nimpongeze sana mkuu wa mkoa wa Katavi Mwanamvua Hoza Mrindoko pamoja na kamati ya ulinzi na usalama ya mkoa wa Katavi kwa kukusanyika hapa. Wanajisikia amani sana. Kijana wao mzalendo nikiwa hapa nakabidhiwa vifaa kama hivi. Lazima kwanza wajihakiki na wajiridhishe kwamba mtu tunayemkabidhi vifaa kama hivi anatosha kwenda kuwakilisha mkoa wa Katavi kweli. Kwa niwaahidi na niwahakikishie, nipo salama, nipo vizuri, nipo tayari kuendelea kuutumikia mkoa wetu wa Katavi. Lakini kwa wale wengine ambao labda walikuwa hawajui, niwahi kuzunguka nchi nzima kutumia usafiri aina ya baskeli, ikiwa ni kumshukuru na kumpongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Lakini pia ikiwa kuhamasisha wananchi wote waendelee kuwapeleka watoto shule ili madarasa yaliyoweza kujengwa na Mheshimiwa Rais yaendelee kuwa na tija. Lakini ilikuwa ni kuhamasisha Watanzania wote waendelee kuwa wazalendo wa kweli wa taifa hili. Na juzi nimetoka mkoa wa Kigoma nimekwenda Mwanza, ilikuwa ni kuhamasisha uzalendo, lakini pia ikiwa kuhamasisha watu wote wanaokaa kando kando mwa nchi watakapoona viashiria vyovyote vile vya uvunjifu wa amani ndani ya taifa letu waweze kutoa taarifa kwenye vyombo vya ulinzi na usalama. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana sana sana.
Naye Mwanamvua Hoza Mrindoko ambaye ni mkuu wa mkoa wa Katavi akatoa neno la kuwahasa Wanakatavi na Watanzania kwa ujumla ili kuwa wazalendo kwa kuitunza amani na ambayo ni tunu ya taifa letu la Tanzania, na kuwaasa au kuwakumbusha kujitokeza kwa wingi kujiandikisha katika kuelekea uchaguzi wa serikali za mitaa.
Wote mlioko hapa, nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku hii nzuri ambayo tumeamka salama na tumeweza kuwa na tukio hili adhimu kabisa la kijana huyu mzalendo kutoka mkoa wa Katavi ambaye amekusudia kujiunga na vijana wengine kule mkoani Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya matembezi ya baiskeli kutokea Dar es Salaam kuelekea Butiama kwa lengo la kumbukizi na kumuenzi hayati Baba wa Taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Naomba tumpigie makofi mengi ya pongezi kwa uzalendo huu ambao ameonyesha miongoni mwa vijana wengi wa mkoa wa Katavi, lakini yeye Bwana Rafael ameonyesha kwamba yeye ni mzalendo wa kweli kwa kufanya jambo hili karibia kila mwaka linapotokea. Nina mambo takriban matatu ya kumuasa. La kwanza ni hili la kukupongeza kwa kazi hii unayoifanya ya kuonyesha kwamba wewe ni kijana na ni mzalendo na unayejali maslahi ya taifa letu. Kwa hiyo nikupongeze sana wewe pamoja na wenzako ndani ya Tanzania ambao mnafanya shughuli hii ya kuendelea kumwenzi Baba wa Taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Hongereni sana kwa hilo. Lakini jambo la pili niseme na vijana wengine wa mkoa wa Katavi kwamba nchi hii ya Tanzania ni nchi yetu wote. Ni nchi yao na ni nchi yetu na ni nchi ya kila Mtanzania. Ninachoomba kwa vijana wengine waige uzalendo kama huu. Lakini pia jambo lingine, wahakikishe kwamba wanaendelea kuienzi tunu tuliyoachiwa na Mwalimu Nyerere ambayo ni amani, umoja wa kitaifa pamoja na uzalendo na kuilinda nchi yetu kwa uchungu mkubwa kabisa. Niwaombe vijana wa mkoa wa Katavi walizingatie hilo na waendelee kulienzi na wajishirikishe kwenye shughuli ambazo zinaonyesha waziwazi uzalendo wao na utayari wao wa kulinda nchi. Na kwa maana hiyo niwaombe vijana kwa namna yoyote ile wasikubali kurubuniwa au kudanganywa na mtu yoyote au kikundi chochote cha watu ambacho kina mlengo wa kuharibu amani ya mkoa wetu wa Katavi na amani ya nchi yetu ya Tanzania. Badala yake vijana wajikite katika kufanya kazi na kulinda tunu hii ya amani, utulivu, uzalendo pamoja na umoja wa kitaifa. Lakini pia vijana wajitokeze katika kugombea hizo nafasi mbalimbali ambazo ziko katika uchaguzi wa serikali za mitaa ambazo ni mwenyekiti wa kijiji, mwenyekiti wa mtaa, mwenyekiti wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji pamoja na wajumbe wa kamati ya mtaa. Vijana wana haki ya kikatiba ya kuwa wagombea katika nafasi hizo ili mradi tu wana zile sifa ambazo zimetajwa kwenye sheria. Kwa hiyo niwape shime na hamasa kwamba wajitokeze kuhakikisha kwamba wanajiandikisha kupiga kura, lakini pia wanachukua fomu kwa ajili ya kugombea nafasi mbalimbali. Lakini jambo la tatu, wananchi wote wa mkoa wa Katavi ni waombe wajitokeze kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa na washiriki kikamilifu, kuanzia kwenye uandikishaji, kwenye kampeni, kwenye kugombea nafasi mbalimbali, lakini na siku ya kupiga kura wajitokeze kwa wingi kwa ajili ya kuitendea haki ile haki yao ya kikatiba ya kila mmoja kwamba ana haki ya kuchagua na kuchaguliwa. Jambo la mwisho, nimtakie heri na baraka kijana huyu Bwana Rafael Peleleza pamoja na wenzake wote katika safari yao hii ambayo yeye anaianzia Katavi, lakini kwa pamoja wataianzia Dar es Salaam kuelekea Butiama. Niwatakie kila laheri, Mwenyezi Mungu awasimamie, muweze kufanya kazi hii ya kizalendo kwa usalama kabisa na muendelee kuletea sifa nchi yetu ya Tanzania. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana na niwatakie kila laheri.
Nikiripoti kutoka mkoani Katavi, Laurent William, Nyanja TV.